Nairobi.
Kenya imepokea dozi milioni 3 za chanjo ya BCG inayotumiwa kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Shehena ya chanjo hiyo iliwasili pamoja na dozi nyingine milioni 3.2 za chanjo ya polio. Ni taarifa yake Sofia Ali iliyotiwa sauti na Samamani.
Kuwasili kwa dozi hizi kunajiri baada ya wazazi kueleza wasiwasi kufuatia upungufu wa chanjo muhimu nchini miongoni mwa watoto wao. Miezi kadhaa iliyopita, watoto wengi zaidi wanaozaliwa walikosa kupata chanjo ya BCG, vilevile ile ya polio kufuatia ukosefu wa chanjo hiyo muhimu.
That families can now visit their nearest health facilities to catch up on any missed vaccination. Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. This is a major boost to our national immunization efforts.
Dozi hizi zimewasili nchini kupitia ushirikiano wa serikali na shirika la kimataifa la chanjo la Gavi, na kwa sasa zinaendelea kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali nchini. Dozi hizo zitahifadhiwa kwenye mabohari ya serikali kwenye kaunti za Kisumu, Nakuru, Eldoret, Nairobi, Mombasa, Nyeri, Meru na kaunti ya Garissa. Aidha, zitaanza kusambazwa kwenye vituo mbalimbali vya afya kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa Juni.
We have been dealing with this challenge where 12 of our counties had completely run out of vaccines. 35 of the counties that had vaccines had only around 10 days of stock. Last Friday, we had given an update, a status update of the vaccines, and we had mentioned that by the 15th of June, we shall have distributed oral polio vaccines and also BCG vaccines.
Wizara ya Afya inasema kwamba wahudumu wa afya wa nyanjani watakuwa kiungo muhimu kuwatambua na hata kupendekeza watoto waliokosa chanjo hiyo ili kufanywa kipaumbele katika utoaji wa dozi hizo.
I want to urge the community health promoters to go all out and get the mothers, the caregivers, so that they can take their children for vaccination to ensure that we save lives.
Licha ya hatua zilizopigwa katika utoaji wa chanjo hiyo hadi 80% ya watoto kuchanjwa dhidi ya magonjwa hayo, maafisa wa afya wanasisitiza kwamba juhudi zaidi zinapaswa kuwekwa.
We are working very closely with the county governments to develop sharper micro plans with the community health promoters to ensure that the zero-dose children, that is about 20 to 30,000 children in Kenya that have never interfaced with the vaccination program, are reached.
Huku dozi zaidi za chanjo zikitarajiwa nchini katika miezi michache ijayo, serikali inatoa hakikisho la kuimarisha usambazaji, lakini pia upatikanaji wa dozi za chanjo mbalimbali nchini kwa wananchi ili kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayoweza kudhibitiwa. Samamani, KTN.
Tuelekee Baringo ambapo wafugaji kutoka kaunti ya Baringo wameripoti mlipuko